Ndivyo mambo yalivyokamilika katika hoteli moja viungani vya mji wa Isiolo baada ya warsha ya siku 2 iliyojumuisha warani na viongozi wa warani 105 kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Marsabit.
Warani wenye tumewaleta hapa kwa hii siku 2 ni warani 105 kutoka kwa jamii zote Samburu, Borana, Somali, Turkana, Masai, Rendile. So tulileta hao viongozi kuweza kuwafundisha, kuelimisha na kuwabadilisha, nao pia waweze kwenda kutumika kama peace ambassadors kwa vijiji vyao.
Ni kikao ambacho kilikuwa kimefanikishwa na shirika la NRT, lengo likiwa ni kuwafunza warani umuhimu wa amani na pia kuhusisha katika mchakato mzima wa kuleta amani baina ya jamii katika kaunti hizi. Warani walihusishwa wakisema wako tayari kubadilika sawa na kushawishi vijana wenza kuacha hulka ya wizi wa mifugo ambayo imechangia pakubwa ukosefu wa amani na kuleta uhasama.
Majina naitwa James Dasachere, nimetoka Conservancy ya Westgate Samburu. Tumeletwa hapa na NRT kwa mkutano. Sisi tuko hapa kama vijana, viongozi wa vijana. Kenye tumeletwa kusoma hapa ni nini ya amani. Sisi tulikuwa tunasikia tu amani, lakini kutoka leo tumejua amani ni nini. Sasa tumeelimika sana. Tukienda huko tunaenda tunaita warani, tunaelezea kenye tumefunzwa hapa juu tumepata masomo ile ya muhimu. Sasa tunaanzia biashara. Sasa viongozi akienda kwao anaita warani wake, hata na wale viongozi wameleta hao viongozi hapa wanazungumza. Hata biashara ni kitu muhimu juu hakuna mtu anaweza acha biashara aende afanye hizo kitu. Hakuna siku hao wazee wetu na wazee wa Borana wamekutana wakasema leo Samburu hakuna nyasi, tuite hao vijana wetu wazee wa Samburu na vijana wa warani wa Borana ama wa Turkana waongee, tuseme leo ng'ombe wa Samburu watakuja upande wa Borana, tupate hapo sasa ndio amani itaanzia. Wao watu wa Samburu waende waongee na warani wao wa Rendile, wa Borana, wa Turkana. Sasa hiyo ikianzia hapo, ili ile upande imeumia na ukame. Sasa hapo unaona kuna tu mahusiano kidogo juu hakuna vile Wasamburu watakuja tu hivi kuingilia kushambulia wao wengine juu ya hakuna amani. Amani inaanzia hapo. Sasa sisi tunashukuru sana juu tumeona amani kitu muhimu. Sisi kuna wenzetu wa sahi walikuwa matajiri wa mababa zao, lakini walienda kupoteza hiyo utajiri yao juu hakuna sahi mtu anaweza endelesha baba yake akuwe na mali ingine juu hakuna mtu mwingine anaendelesha.
Jina yangu naitwa Steven Akale, nimetoka Saidi ya Burat hapo mahali naitwa KMC. Tunaomba utufunze sana kwa sababu sisi kama tuko hapa hivi sio wote ndio waizi, iko tu waizi ile iko hatukatai, lakini tukupata mafunzo tutabadilika, kwa sababu niko na hakika hakuna siku mtu amezaliwa kwamba sio wizi. Amezaliwa tu mtu tu akakuja akakuwa mwizi, lakini tukupata mafunzo kama hii NRT, sisi wote tutaweza kubadilika. Hiyo tu ndio nataka serikali yetu angalia sisi kama saa hii sisi vijana kama uongozi ya vijana, beba sisi peleka, utapeleka hata sisi na hii watu wa NRT, sasa kupeleka hata sisi kijiji, kama kijiji huko tutafuta hata hiyo vijana hiyo tuongee na hawa, kwa sababu ukuongelesha mtu ataweza kusikia ile mambo wao umeongelesha. Ni hiyo tu ndio tuna.
Naitwa Simon Lomoni, nimetoka area Dapa. Tuombe mkubwa yetu Murkomen atusaidie sisi mambo ya wizi, atupatie sisi nguvu, akafanya semina ya watu yote wa vijana, akuja yote aingie kwa amani. Tuoshe mambo ya wizi akinyang'anya wengine mamfuko yao, kwa sababu ukinyang'anya mtu mamfuko yake ni mbaya. Tunataka tuingie amani, tufanye biashara, tukuja tusaidie sisi serikali yote. Kama sasa makonservansi yetu tunataka tuweke semina kila siku, tufunze wa vijana yetu yote, kama sisi kiongozi wa vijana.
Tunataka leo tuongee, tupeleke tuongee wengine, kesho kuta tena tunakuja kuongea na hawa hapa, kwa sababu tunataka amani.
Akihutubia wanahabari baada ya kikao hicho, Josephine Ekiru kutoka shirika la NRT kitengo cha amani ameeleza kuwa kikao hicho pia kilihusisha wazee kutoka jamii za kaunti husika.
Tuanze. Kwa majina naitwa Josephine Ekiru, mshirikishi wa masuala ya amani katika shirika la Northern Rangelands Trust. Leo hapa tumekuwa na mkutano kwa siku mbili ambayo ilileta viongozi ya Warani. Warani ni vijana na viongozi ya Warani ya arika ya sasa. Sisi tunaita Lingeseku, lakini kwa bande nyingine ya Kenya ni wale rika Gen Zs. Kwa hivyo hii ni rika ambayo iligraduate juzi kutoka mwaka iliyopita waligraduate kutoka utoto, hao sasa ndio wako katika uongozi ya Warani. Na imekuwa na changamoto mingi sana katika region hizi zetu ya Northern Kenya kutoka Laikipia, Isiolo, Samburu hadi Marsabit. Na NRT unafanya kazi katika hizi kaunti zote, na hizi kaunti zinaafektiwa sana na utofu wa usalama. Sasa mkutano huu ilikuwa ya kuleta hao viongozi ya Warani kuweza kuwashirikisha kwa masuala ya usalama, kwa sababu tukiusema kwamba hii generation ikae kando bila kuhusishwa maneno ya usalama, tutafanikiwa na usalama huu, kwa maana hao ndio wanahusika haswa katika wizi wa mifugo, katika mizozo za kijamii. Ndipo maana wako very important kukua part of peace building initiatives. Na tumetoa kutoka counties nne, Laikipia County, Isiolo County, Samburu County na Marsabit County, ambapo ni kutoka Laisamis, na inajumuisha conservancies 18 ambapo ina boda Laikipia, Isiolo na Samburu. Na kwa sababu hizo conservancies ziko katika hotspots, conflict hotspots kwa hizi region, na tulishirikiana na hawa, tuliwapa mafundisho umuhimu wa kuwa na usalama na umuhimu wao kukua kati ya wale wanatafuta usalama, kwa sababu maisha ambayo tunaishi ni ya hii generation kidogo hii, ambapo wanastahili kujua kwamba wako na kazi ya kufanya kuweza kuishi kwa miaka mingi. Tumewaletea wale warani ambao waliweza kureform katika ile generation zingine, kuwapatia mawaidha, kuwafundisha vile walivyo transform wakawa peace ambassadors. Pia walikuwa na wazee ambao ni washirikishi pia kwa masuala ya amani katika kwa jamii, peace ambassadors, ambao walipeana pia mwongozo wala mafundisho hata ya utamaduni na hata ya kisasa kulingana na maneno ya amani.
Vijana pia walifunzwa kuhusiana na njia mbadala za kujikimu kimaisha ikiwa ni pamoja na kuzama katika biashara.
Baadhi ya mafundisho ambayo tuliwafundisha ni kuweza kuwaonesha kwamba kuna other opportunities apart from kwenda kuiba ng'ombe za watu, apart from kwenda kupigana na kunyang'anya watu, kuua watu. Tuliwafundisha kwamba kuna maneno ya biashara ambayo vijana wanaweza jiingiza na wakaweza kupata mapato yao na watakuwa wanaishi na amani kuliko kwenda kuiba ng'ombe kutoka bande hii yote, kutoka sehemu fulani hadi tuseme Meru, umeenda unaua mtu ama to mwenyewe unapoteza maisha. Kwa hivyo, na ukiangalia kwa muda huu tumepoteza vijana wengi sana kwa sababu ya wizi wa mifugo, na kwa sababu ndio sababu hiyo ndio tunafundisha vijana watoke katika hiyo maneno ya wizi, waingie katika biashara, waji involve katika miradi za kijamii, na serikali itatambua na kuwasaidia, conservancies itatambua na kuwasaidia.
Juhudi hizi za shirika la NRT zikipongezwa pakubwa na ACC Isiolo, wakati James Macharia aliyemwakilisha kamishna wa kaunti hii akisema wizi wa mifugo umechangia pakubwa uhasama baina ya jamii na ndiposa serikali iendeleze operesheni anayosema itafagia wahalifu wote.
Jambo tumeongelea kwa mapana na marefu ni mambo ya hawa warani wetu kuwasha mila na desturi ambayo ni potofu ya wizi wa ng'ombe. Tumewasihi kuwa kuna mambo mengi ambayo wanaweza jishughulisha nayo ambayo inaweza kuwakimu kimaisha, lakini hii dhana ya wizi ambayo tu ndio walipata labda Ambayo wangeenda kuendeleza, endelea kuendeleza na ambayo haina manufaa yoyote kwa sababu inaleta uhasama wa jamii zingine. So wameshirikishwa pamoja na wakapewa mwito ambao najua wataupeleka nyumbani ili waongee na wenzao wenye hawakuweza kufika, ili tupate mwamko mpya, wakuwe kama wanarika wa pande zingine za ulimwengu ambao wanajishughulisha na mambo ambayo inakubalika kisheria. Sisi kama serikali tumewapa stadi yetu na tumewaambia mambo ya wizi hatutakubali tena, na tuko na operation ambayo inaendelea ambayo itafurashi wale wote ambao hawataacha hii tabia chafu ambayo imerudisha jamii zingine nyuma, imeleta maafa, imeleta tofauti na uhasama kubwa sana ambayo tunaweza wote kusuluhisha tukiwasha hii wizi ya mifugo.
Viongozi wa kijamii waliohudhuria warsha hiyo wakiongozwa naye Pastor Samuel Okoro wameeleza umuhimu wa vikao zaidi, huku akihimiza mkutano kati ya mabaraza ya wazee ili kwa pamoja wakubaliane kumaliza tamaduni pamoja na mila zilizopitwa na wakati.
Mimi naitwa Pastor Samuel Okoro na mimi nasimamia mambo ya grazing Isiolo Sub County, ikiwemo pia mambo ya peace, na mimi ni mkaaji wa Nasuulu Conservancy. Mtu aanzishe biashara na ng'ombe zake, lakini sio uende katika kaunti zingine ama katika jamii zingine unawaibia, alafu unalete hizo mifugo ndio unaanza kuuza. Hiyo tunasema kwamba sio mzuri. Anza biashara yako ya halali na ng'ombe zako ama na ng'ombe ambao umepatiwa na babako. Kama leo kuna warani wawili ambao wamejitokeza. Mmoja anasema kwamba yeye alianza biashara na senge moja ya mbuzi ambayo aliuza 15,000 na akaanza biashara ya kununua, akanunua mbuzi 4 zile kiazi, na saa hii yeye ako na uwezo hata ya kununua zaidi ya mbuzi 20 na hata ako na uwezo wa kununua ng'ombe. Kwa hivyo tunaelimisha na tunaambia hao ya kwamba wasame katika biashara ili mambo ya wizi iweze kupungua, na pia tunaangalia kwamba hii jambo sio mzuri tuashirie tu, tuna vile tumekutana jana na leo, alafu tena tunakaa muda mrefu tena bila kukutanisha. Tumeona ya kwamba kuna umuhimu ya kukuta hawa vijana kwa haraka sana, ili hii vijana hii rika ambaye saa hii wako ya Nkiseku, tunataka iwe hawa ndio wa mwisho kabisa kwa mambo ya wizi. Na nashukuru pia Deputy County Commissioner vile ameongea ya kwamba tunataka wale vijana saa hii wadogo wote waende katika shule, kwa sababu vijana wakati wanapoenda shule mambo ya wizi itaisha. Na pia tunataka kuangalia wazee ya Wasamburu, pia wazee wa Turkana, kwa sababu vijana wengi ambayo wanasumbua watu wanatoka kwa hizo jamii. Tunataka pia kuweka mkutano ya elders ya hizo jamii ya kwamba hii kalisha hii ya mambo ya wizi iweze kuisha, kwa sababu kuna vijana wamesema hapa ya kwamba yeye alisaliwa na akakuta tu wizi ikiwa inaendelea, ni kama kalisha. Kwa hivyo tumeona kwamba elders ndio wanastahili pia ile kalisha ambayo ni iko kwa jamii, pengine mpaka sijui uibe ama pengine ukiiba ndio utaonekana wewe ni shujaa. Tunataka pia wajaribu kuelimisha, na pia kanisa. Kuna wengine ambayo tumeona hapa pia wameweza kuokoka na wamesema kwamba walikuwa watu wabaya, lakini wakati walipomkimbilia Mungu akaokoa na wameachana na mambo ya wizi. Kwa hivyo tunataka pia shirika isiyo ya kiserikali, shirika la kiserikali na serikali kwa pamoja tuweze na kanisa tuweze kuelimisha hawa vijana waweze kuacha mambo ya wizi.
Joseph Reguria, mmoja walioacha umorani, amesimulia jinsi mafunzo kama hayo alimbadilisha na sasa yeye ni mhubiri.
Mimi naitwa Joseph Lekureia, natoka pande ya Samburu Waso huko. Nataka kusema hivi, nimekuja hapa mkutano, NRT imelete sisi hapa Isiolo mkutano warani 100 Na tano. Sasa nashukuru Mungu. Najua watu warani hajui kitu naitwa amani. Leo umekuja kujua kitu naitwa amani. Najua hata sisi kitambo hajui kitu naitwa amani. Watu imepeleka sisi kwa seminars kama hii. Sasa sisi naenda huko mejua kila kitu naitwa amani. Sasa watu wengi tu mebalika kwa ajili ya hiyo maseminars. Sasa hawa tena mekuja hapa mejua kitu naitwa amani. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kuambia kiongozi ya serikali, tukujeni tu tusaidie tu hawa watu ya Samburu, ndo kujua tu amani naasha ile waisi waisi naenda kuiba. Ndo hao watu 105 iko hapa sahi, kwa watu kama 20 meokoka kwa ajili ya ile ni kwa ajili ya ile mafunzo ya kitambo. Mama hapa mimi nimeokoka sahi kwa kanisani, hata naenda kuhubiria watu huko, lakini kupata tu support ya watu tu na kuambia tu sisi hii kitu ya amani. Sasa na hii kitu ya waisi naisha. Ndo si watu yote na waisi. Hata yote si yote ndo waisi. Moja moja tu ndo waisi. Lakini kufunza hawa watu kama 200 300, hiyo waisi anaisha. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu nisaidieni tu sisi, kiongozi tu anaona sisi, nisaidieni tu sisi kwa ajili ya hii mafunzo. Mungu ndo mzuri sana. Mimi ni mtu mbaya kabisa, ile mwizi ile mbaya kabisa. Lakini wakati nakuja tu kusikia neno ya Mungu, watu wa Mungu mekuja tu kubadilika kabisa. Metoa ile mwili ile mbaya, ile roho mbaya imetoka kabisa. Saa hii mimi naenda kuhubiria watu. Hata nimeshafungua kanisa iko chini ya miti saa hii. Uko watu saa hii 50 na kuna warani 10. Sasa naona hao warani 10 na mimi na imekuwa 11. Sisi ni watu waisi kitambo. Lakini saa hii nimekuja kuona kitu waisi ni mbaya. Kijaribu kuingia neno wa Mungu, anasema mtu anaenda kutafuta kitu na si njia ya Mungu, hiyo mtu ameshakufa. Kwa hivyo naona tu watu wakubwa wanaangalia sisi, kujeni tu saidie sisi, hata story ya kanisa tujenge hata kanisa. Najua warani anaogopa akikaa kwa miti hivi watu wanapita pita anaona, lakini kipata tu kanisa kukaa ndani anaenda kubadilika hapo. Kwa hivyo nataka kuambia wa kiongozi, kujeni tu tusaidie sisi kwa ajili ya amani. Neno wa Mungu ni amani. Watu ukipata amani na kaa pamoja sisi. Sasa nataka kusema hivi, nataka kuambia watu Samburu. Najua watu wengine anachangia tu watoto yake, kama wamama kiingia watoto akikuja anasema nataka chakula, anapeana chakula ndio kuenda kuiba. Sasa anapatia mtoto yake chakula kuenda kuiba. Sasa yeye anakaa anaongoja ile ng'ombe kukuja. Mara ya mwisho kitu anasikia hiyo mtoto yake amekufa. Kitu kingine sasa kuambia watu tusiye watoto yenu warani kwanza, tusiye ndo kila mtu anakaa kwake.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.